Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Marubani waliohudumu na kikosi cha usafiri wa kijeshi kutoka eneo la kusini mwa Urals la Orenburg wameuawa kutokana na shambulio la Ukraine kwenye ndege ya Urusi kwenye eneo la mpaka la Belgorod. Gavana wa mkoa Orenburg Denis Pasla ameandika kwenye Telegram. Anasema utawala wa Kiev umefanya shambulio lingine la kigaidi ambalo liliharimu maisha mashujaa wetu, marubani waliohudumu katika kikosi cha kijeshi usafiri wa Orenburg. Ndege ya usafiri wa anga ya kijeshi ya Urusi ilikuwa ikisafirisha wanajeshi wa Ukraine waliotekwa kwa kubadilishana na ilidunguliwa na jeshi, wanajeshi wa Ukraine wakiwa angani juu ya mkoa wa Belgorod. Takriban raia 400 wa Marekani wameuawa wakati wa mzozo nchini Ukraine. Douglas McGregor, mshauri wa zamani wa waziri wa ulinzi katika utawala wa rais wa zamani wa Marekani Donald Trump, anasema tunajua kwamba angalau wa Amerika 400 wamekufa, iwe ni wakandarasi, iwe ni watu walioajiriwa humo kwenye jeshi au la. Utawala wetu utasema hivi, aliandika kwenye mtandao wa kijamii wa X. Huduma ya vyombo vya habari ya kamati ya uchunguzi ya Urusi ilisema mnamo Mei 2023 kwamba zaidi ya mamluki 2000 kutoka nchi 71 wakiwemo raia 234 wa Marekani walikuwa wakipigana dhidi ya vikosi vya Urusi kwenye eneo la operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Kwingineko, Denmark imetenga dola za Kimarekani milioni 13.26 kuimarisha usalama wa mtandao wa wanajeshi wa Ukraine, wizara ya ulinzi ya nchi hiyo imetangaza. Wanasema mchango huo unatolewa chini ya mwamvuli wa muungano wa IT unaoongozwa na Estonia, Luxembourg kwa ajili ya Ukraine, ambayo Denmark imejiunga pamoja na idadi ya nchi nyingine. Wizara hiyo inasema imebainika kuwa Denmark na wanachama wengine wa muungano wa IT Jumanne walitia saini makubaliano ya ushirikiano kuhusiana na mkutano wa kikundi cha mawasiliano juu ya ulinzi wa Ukraine. Mbali na Denmark, muungano huo unajumuisha Iceland, Italia, Latvia, Lithuania, Luxembourg, Uholanzi, Ukraine na Estonia. Kwa sasa Luxembourg na Estonia pia zimetangaza usaidizi wa kifedha. Vile vile, Waziri Mkuu wa Ukraine Denis Shmyhal amedai kuwa mwenzake wa Slovakia Robert Fico aliahidi kuunga mkono marekebisho ya bajeti ya Umoja wa Ulaya ya 2024-2027 ambayo anataka kutengewa euro bilioni 50 kwa Kiev. Shmyhal aliandika kupitia Telegram kwamba Slovakia itaunga mkono mpango wa kituo cha Ukraine ambacho kinatoa mgao wa euro bilioni 50 kwa Ukraine na Umoja wa Ulaya. Shmyhal pia alisema kwamba wakati wa ziara hivi karibuni ya Fico huko Uzhhorod walikubaliana juu ya masuala kadhaa, ikiwa ni pamoja na suala la kampuni ya Kislovakia inayosambaza vifaa kwa ajili ya ujenzi wa njia za ulinzi. Kulingana na Shmyhal, serikali ya Slovakia haitazuia ununuzi wa silaha na vifaa vya Ukraine kutoka kwa uzalishaji wa ndani. Waziri Mkuu wa Ukraine pia alisema kuwa Fico alihakikisha uungwaji mkono kwa matarajio ya ushirikiano wa Kiev ya Ulaya. Waziri Mkuu wa Slovakia hajazungumzia suala hilo hadi sasa. Mazungumzo hayo hayakufuatwa na mkutano na waandishi wa habari. Wakati huo huo, shirika la habari la TASS limeripoti akitoa mfano wa Shmyhal kwamba Slovakia na Ukraine zitaendeleza uhusiano wa kisayansi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kumbuka hiki ni kile ambacho kinaendelea kushika kasi kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Tunachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua yale ambayo yanashika kasi bila kupepesa kama wafanyavyo vyombo vya magharibi. Kwingineko, Umoja wa Ulaya inaelezwa kwamba hauna mpango B wowote endapo uamuzi wa kutoa msaada wa euro bilioni 50 kwa Ukraine utazuiwa na Hungary kwenye mkutano wa kilele wa wiki ijayo. Waziri wa fedha wa Ubelgiji Vincent Van Peteghem anasema hakuna plan B, tunahitaji kufanya kazi mawazo, alisema katika mahojiano na Bloomberg TV. Kulingana na waziri wa Ubelgiji, suluhu la kesi bora zaidi kwa kambi hiyo itakuwa ni kufikia makubaliano na nchi zote 27 wanachama, ikiwa ni pamoja na Hungaria. AU ina imani kwamba makubaliano juu ya msaada zaidi kwa Kiev yanaweza kufikiwa katika wiki kadhaa zijazo, licha ya upinzani wa Hungary kufadhili Ukraine, Politico iliripoti. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Msemaji wa wizara mambo ya nje ya Urusi Maria Zakharova amesema kuwa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anayeongoza nchi yake kwenye fainali mbaya na kumfananisha na gwiji wa dawa za kulevya kutoka sinema za Marekani ambaye huangamiza bila kubagua watu wake. Anasema ni jambo la kutisha. Hapo awali wizara ya ulinzi ya Urusi ilishutumu tukio hilo kama shambulio la kigaidi na kusisitiza kwamba Kiev ilikuwa inafahamu vyema usafiri uliopangwa awali wa wafungwa kwa ajili ya kubadilishana ambayo ingefanyika Kolotilovka, na ikashambulia ndege hiyo kwa lengo la kuishutumu Moscow kwa kuwaua wafungwa wa vita wa Ukraine. Kwa upande wake, mjumbe wa wizara ya mambo ya nje ya Urusi kwa uhalifu wa utawala Kiev, Rodion Miroshnik, Alisema kuwa Kiev ilifanya kitendo cha kikatili kwa kuiangusha ndege ya Il-76 na kutilia shaka uwezekano wa kuwepo makubaliano yoyote. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa nikupeleke katika uwanja wa kivita. Vikosi vya Urusi vimeharibu mfumo wa ulinzi wa anga wa SAMP-T uliotengenezwa na Ufaransa uliokuwa ukihudumu na wanajeshi wa Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kwenye taarifa yao. Kwenye eneo la Kupiansk, kikundi cha vita cha magharibi kikisaidiwa na anga na mashambulizi kimezuia mashambulio matano ya vikundi vya shambulio la 25 la Airborne ya 30, brigade ya 30 na 32 na brigade ya 57 ya wanajeshi wa kikosi cha Ukraine karibu na Senikovka, mkoa wa Kharkov na Tenyi katika Jamhuri ya Watu Donetsk.
Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametoa wito wa uchunguzi wa kimataifa kuhusu ajali ya ndege ya jeshi la Urusi iliyotokea jana katika eneo la mpaka wa Belgorod magharibi mwa Urusi. Katika hotuba yake ya jana jioni, Zelensky amesema kuwa huduma ya ujasusi ya kijeshi ya Ukraine kwa sasa inajaribu kuchunguza zaidi kuhusu hatima ya wafungwa wa kivita wa nchi hiyo ambao kulingana na Urusi walikuwa ndani ya ndege hiyo. Zelensky pia amemwagiza waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo Dmytro Kuleba kutoa habari zote zinazojulikana na Ukraine kwa washirika wa kimataifa. Kulingana na ripoti za Urusi, ndege hiyo ya kijeshi aina ya Ilyushin chapa 276 ilikuwa na abiria 74 ambao wote wamefariki. Hata hivyo, hakuna habari huru kuhusu nani ama nini kilichobebwa ndani ya ndege hiyo. London. Uingereza imeitaka Ujerumani kubadilishana nayo makombora, hatua itakayoiwezesha serikali ya Ujerumani kupata njia ya kukabiliana na wasiwasi kuhusu pendekezo la usambazaji makombora kwa Ukraine. Haya yameripotiwa jana na gazeti la Ujerumani la Handelsblatt. Gazeti hilo limenukuu vyanzo vya serikali na kidiplomasia vikisema kuwa wiki kadhaa zilizopita serikali ya Uingereza ilikuwa imependekeza kwa Ujerumani kwamba inaweza kusafirisha makombora aina ya Storm Shadow kwa Ukraine na kwa upande wake kupokea makombora aina ya Taurus ya Ujerumani. Ripoti hiyo imeongeza kuwa ofisi ya kansela wa Ujerumani Olaf Scholz imekuwa ikifanyia tathmini pendekezo hilo. Chanzo cha karibu na mazungumzo hayo kimesema kuwa ubadilishanaji huo wa makombora unaopendekezwa huenda ukapata uungwaji mkono nchini Ujerumani. Hata hivyo, serikali ya Ujerumani imekataa kutoa tamko lolote kuhusiana na ripoti hiyo. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Uingereza amesema kuwa nchi hiyo na washirika wake ikiwa ni pamoja na Ujerumani zinaendelea kufanya kazi kwa pamoja ili kuipa Ukraine silaha bora kuiwezesha kutetea eneo lake.
Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.